Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 00311094565001. Kwa akaunti ya Euro, account number 00311094565002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV Afrika, wapaswa uielewe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma ba'du, wapenzi watazamaji wa Africa TV, na wamkeni kwa maamkizi matukufu, maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya maamkizi hayo, na wakaribisheni tena katika kipindi chetu pendwa hichi, kipindi cha Uliza Ujibiwe. Kipindi hichi tunasema siku zote kinakujia katika siku za Jumatano, Jumamosi na siku ya Jumapili wakati wa saa 3 usiku hadi saa 4 usiku. Na leo hii kwa dharura tu tutatumia namba hiyo ambayo mnayoiona hapo katika runinga zenu wakati wa kupiga simu. Namba yetu ile iliyozoeleka ina dharura kidogo, kwa hiyo tutatumia nambari hiyo. Kwa hiyo tunaomba mtumie nambari hiyo na msitumie nambari ile ambayo tunaitumia siku zote. Hilo ni jambo la kuliangalia. Lakini vile vile tuelewe kwamba Africa TV inapatikana vile vile katika YouTube, Instagram na ipo hewani moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Africa TV2 ya Facebook. Kwa hiyo humo pia mnaweza mkatufuatilia moja kwa moja kupitia channel zetu hizo. Inshallah tunawakaribisha na kuanza kupokea maswali, simu za maswala yenu. Tunachosisitiza tu na tayari naona mtazamaji huyu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Khadija kutoka Kondoa.
Kutoka Songea. Nani umesema?
Unazungumza na Khadija kutoka Kondoa.
Naam, Khadija kutoka Songea. Swali lako Khadija. Ukhti.
Kondoa, Kondoa.
Kondoa. Aha. Naam. Tusikilize kupitia simu, usitusikilize kupitia TV.
Sawa. Sawa, nilikuwa na swali. Kwa mfano mimi ni mfanyabiashara, napika keki.
Ndio.
Sasa wakati mwingine napokea oda za keki za birthday. Kwa hiyo nilikuwa napata utata na muda mwingi nilikuwa naliulizia hata hili kama itakuwa ni halali ama ni haramu.
Ndio. Keki za
Keki hizi za birthday hizi, lakini wakati mwingine napata keki za nyumbani. Sasa kuna wakati napata mpaka hizi za nini za birthday.
Ndasa. Naam.
Sasa ndo nilikuwa nauliza kama ni halali kupika keki za birthday ama ni haramu.
Okay. Tumelipata swali lako.
Naam. Shukran.
Afwan. Naam, huyo ni Ukhti Khadija kutoka Kondoa. Kutoka Kondoa ndiye leo hii ametufungulia swala letu. Tunasisitiza kwamba tunapopiga simu tuhakikishe kwamba huyu mtazamaji mwingine. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Hashimu kutoka Kigamboni, Dar es Salaam.
Hashim.
Naam.
Naam, kutoka Kigamboni.
Ndio.
Tusikilize kupitia TV, kupitia simu, tuzima sauti ya TV yako. Swali lako Hashim.
Nilikuwa nauliza hivi
Ndio.
kwamba nimeshika amana ya mtu,
Ndio.
kwa maana rafiki yangu huwa ananitumia hela, huwa anakaa na hela zake.
Ndio.
Sasa ikatokea nimefanya biashara kupitia zile hela.
Ndio.
Je, nitakachokipata natakiwa nimrudishie ndugu yangu yule au kitakuwa kina cha kwangu?
Sawa, tumekusikia.
Asante.
Kuna swali lingine?
Swali lingine ni kwamba katika aya nyingi za Qur'ani
Ndio.
Mwenyezi Mungu anatumia nafsi ya pili, yani anasema sisi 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 nyingi zile, wakati tunajua kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hajazaa wala hajazaliwa.
Naam. Ndio.
Sasa anapotumia zile anamaanisha nini? Yaani kuna kitu gani hapo? Kuna siri gani hapo?
Aha, hilo ndio swali lako. Aha, tumekupata. Una swali lingine?
Hakuna. Asante.
Shukrani. Naam, ndugu yetu Hashim huyu kutoka wilaya ya Kigamboni, ni mkoa wa Dar es Salaam. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, tafadhali zima sauti ya TV. Mtazamaji, tunasisitiza kwamba unapopiga simu hakikisha unazima sauti ya TV yako kwa sababu unatuletea matatizo kidogo. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa barakatuh. Hali yako bwana?
Tunazungumza na nani kutoka wapi? Nzuri wewe.
Unaongea na Selemani Hussein kutoka Masasi.
Shabani
Selemani Hussein kutoka Masasi.
kutoka Masasi.
Ndio.
Naam, swali lako Shabani.
Yaani mimi hapa nina labda nina nyumba kama tano.
Ndio. Una nyumba?
Alafu yaani nina nyumba ambazo mimi ni mfanya biashara.
Ndio.
Alafu nina wake zangu wawili.
Ndio.
Nyumba moja au kiwanja kimoja nimenunua, lakini nimeamua kutoa, nimetoa
Wakfu.
tuseme nimetoa wakfu.
Ndio.
Sasa swali na sijawafahamisha labda hawa wake zangu, nitakuwa mwenye makosa au namna gani? Lakini mimi ndio mfanya biashara na wao ni wakina mama wa nyumbani.
Hukuwafahamisha kwamba umetoa wakfu, sio?
Sikuwafahamisha. Je, nitakuwa mwenye makosa au nitakuwa niwafahamishe?
Aha.
Naam.
Inshallah tutalijibu swali lako, bakia nasi inshallah. Una swali lingine?
Swali lingine, nimesafiri,
Naam. Naam.
imenifikia wakati wa magharibi, nipo kwenye gari, lakini sikuweza kusali kwenye gari,
Ndio. Naam. Kwa nini hukuweza kusali kwenye gari?
lakini nimefika mpaka Isha. Nilipofika tayari wakati wa Isha umeshafika.
Ndio.
Sasa na wenzangu wanasali Isha. Je, kwa hiyo inatakiwa ni swali Isha au ni swali magharibi kwanza?
Umefika wakati wa Isha, uko kwenye safari, si ndio?
Nimeshafika pale kituoni, tayari wenzangu wanaswali Isha.
Ndio.
Sasa hivi sijasali.
Lakini sala ya magharibi hukuisali.
Je, inatakiwa nianze kuswali kusali kwenye gari?
Aha. Safari ilikuwa ni safari au ni safari za ndani tu?
Ni safari za ndani kama kilomita 200, kilomita 150.
200 na 150 kilomita.
Yaani kama kilomita hivi ambazo nilizotembea nikiwa kwenye gari.
Aha, sawa sawa.
Yeah.
Sawa,
Sasa nitaka nijue, je, naanza na ibada gani baada ya kuwakuta wenzangu hapo kwenye Isha?
inshallah tumekupata.
Naam.
Na huyo ni ndugu yetu kutoka Masasi, ndugu yetu Shabani huyo.
Nashukuru. Naam, naam.
Inshallah. Asante sana.
Asante, asalamu alaykum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Tunasisitiza kwamba tunapopiga simu tuhakikishe tuna azima TV zetu ili tusikilizane kupitia simu. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Jailani Ali Suleiman kutoka Mauno.
Nani?
Jailani Ali Suleiman.
Ali Suleiman.
Naam.
Naam, kutoka
Kutoka Mauno Kondoa.
Kondoa. Swali lako Ali Suleiman.
Mauno Kondoa.
Swali lako Ali Suleiman.
Swali langu liko hivi.
Naam.
Kutoka Kondoa. Swali langu liko hivi.
Ndio.
Swalati Ijumaa inatimia ukiwa na watu wangapi?
Wakati wa
Swalati Ijumaa.
Ijumaa.
Ijumaa
Aha.
inaswaliwa
Naam.
kwa jamaa wakiwa wametimia watu wangapi?
Ah, okay, okay.
Ijumaa.
Aha.
Na pindi haitimii vigezo vya kuswali salati Ijumaa,
Naam.
inaswaliwa salati dhuhuri.
Naam, nakusikia.
Na itakaposwaliwa salati dhuhuri, kwa kuwa vigezo havikutimia vya kuswali salati Ijumaa,
Ndio.
hiyo salati dhuhuri inaswaliwa kwa jahara, aidha kwa kimya.
Mhm. Naam.
Kwa sababu nilipita kuna msikiti mmoja nikafika hivyo nikakutana na mtihani wa namna hiyo,
Ndio, ndio.
nikakuta imamu kaongoza hiyo ibada kwa kuwa vigezo vya salati Ijumaa vikitimia,
Ndio, ndio.
kaswalisha salati dhuhuri kwa jahara.
Ndio.
Nikatafuta vipengele sikuviona. Sasa ndio nilikuwa nataka nijue hapo kumekaaje,
Inshallah, inshallah tumekupata. Una swali lingine?
na swali langu ndio hilo tu.
Shukran.
Naam, jazakallahu khair.
Asante. Naam, huyo ni ndugu yetu Ali Suleiman kutoka Kondoa, kutoka Kondoa. Tunasisitiza mtazamaji. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo?
Asalamu alaykum.
Habari.
Nzuri, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Mintanga kutoka Bagamoyo.
Nani? Mwintanga.
Kutoka Bagamoyo.
Na Mwintanga kutoka Bagamoyo. Swali lako.
Swali langu nilikuwa na maswali matatu.
Ndio.
Swali la kwanza
Ndio.
nilikuwa nataka nijue utaratibu wa kukopa katika nani benki za Kiislamu, utaratibu wake ukoje
Utaratibu wa?
wa kukopa katika benki za Kiislamu.
Aha. Utaratibu wa kukopa katika benki za Kiislamu.
Kiislamu ikiwa mimi ni mtumishi wa serikali.
Okay, okay. Swali la pili.
Swali la pili nilikuwa nauliza kuhusu talaka.
Ndio.
Na mtu akiwa anasema au ameandika nimekuacha kwa talaka tatu, inakuwa imeswihi au inahesabika ni moja?
Aha. Nyingine?
Na swali la tatu nilikuwa nauliza kuhusu swala la bima.
Ndio. Naam.
Mimi nakatwa tu makato katika bima, lakini inawezekana nikaumwa au nisiumwe. Je, inaswihi au ni haiswihi?
Bima ya afya tunasema, si ndio?
Ya afya.
Ukawa ima umeumwa au hukuumwa.
Kuumwa au umeumwa lakini unakatwa, hata kama mwenyewe hujaswihi, hujataka ukatwe, lakini utakatwa.
Ndio.
Lakini sio hiyo, tuna mifuko mingine tofauti tofauti ambayo inaingia moja kwa moja katika utaratibu.
Naam.
Sasa sijui inaswihi katika Waislamu au ni makosa.
Sawa, asante.
Shukran ndugu yetu Mwintanga huyu kutoka Bagamoyo. Bagamoyo ni mkoani Pwani, Tanzania. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Feruzi kutoka Mwanza.
Nani? Bado sijalipata jina lako, samahani.
Feruzi kutoka Mwanza.
Sherali
Feruzi.
Feruzi. Okay, samahani.
Ndiyo.
Feruzi kutoka Mwanza.
Ndiyo.
Naam, swali lako Ustaz Sheikh Feruzi kutoka Mwanza.
Swali langu nilikuwa nauliza,
Ndio.
mimi na jamaa yangu alikuwa na mke,
Ndio.
lakini mke huyo walikuwa wana utata walikuwa wakiufahamu baina ya yeye na mkewe.
Alikuwa
Walikuwa wana utata kati ya yeye na mkewe,
na ugo. Ndio, ndio.
umeona. Lakini ilifikia hatua ndugu wa mume, ndugu wa mke
Ndio.
wakawasiliana ndugu yao na wakamtumia pesa akapange chumba bila mume yule kujua na wala mume hajamwacha mkewe.
Ndio.
Je, sheria ya dini hapo ina hukumu vipi?
Aha, makaka wakampangia chumba dada yao.
Dada yao
Walikuwa kipindi hicho huyu anaishi na mume wake au anaishi sehemu tofauti?
walikuwa wanaishi na mume wake nyumba moja, lakini mke akaamua kuondoka. Lakini kati ya kuondoka kwenyewe, ina maana aliongea ndugu zake ndo akampa pesa akapange.
Kwa hiyo huyu mke akamwacha mume wake baadaye.
Ndio mke alimwacha mume wake, mume wake anatoka kazini anakuta mke hayupo. Baada ya kufuatilia ndo akazipata taarifa hizo.
Aha. Aha. Heri inshallah tunalipata swali lako ndugu yangu Feruzi. Asante. Na huyu ni ndugu yetu Feruzi kutoka Mwanza. Mwanza nayo vile vile ni nchini Tanzania. Ndugu zetu labda mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naitwa Ali Silima, niko Dar es Salaam hapa.
Ali Silima
Niko Dar es Salaam.
kutoka Dar es Salaam. Dar es Salaam kubwa Ali Silima.
Ndio.
Wapi Dar es Salaam?
Mtongani.
Mtongani, Mtoni hiyo.
Mtongani.
Naam, swali lako kaka Ali Silima.
Tunaambiwa kuna siku itakuwa kama mwaka, siku moja kama mwezi, na siku moja kama wiki, na siku moja kama saa. Nini maana maneno haya?
Kuna siku itakuwa kama mwaka na siku kama mwezi.
Ndio.
Unataka kuelewa maana ya maneno haya,
Nini maana maneno haya? Na faida gani inapatikana? Swali jingine, na faida gani inapatikana kusoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa?
faida ya kusoma Suratul Kahfi, si ndio?
Ndio.
Aha. Inshallah tumekupata ndugu Ali Silima.
Inshallah. Inshallah.
Naam, huyo ndugu yetu Ali Silima kutoka Dar es Salaam. Naam, mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Abasi kutoka Mtwara.
Nani?
Abasi, Abasi.
Jina bado sijapata, kutoka Mtwara eh?
Abasi, Abasi, Abasi.
Naam, swali lako.
Ni hivi.
Halo? Hiyo naona ametoka ndugu yetu kutoka Mtwara, bila shaka atajaribu kupata tena fursa nyingine, ingawa inakuwa simu zinakuwa ni nyingi sana. Tunasisitiza unapopiga simu tusikilize kupitia simu yako tu, TV zima sauti, zima sauti ya TV utusikilize kupitia simu yako. Na hii nayo imekatika. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Rashid Kasanula kutoka Nzega.
Rashid
Kasanula kutoka Nzega.
kutoka Nzega, Tabora bila shaka hiyo.
Ndiyo, ndiyo.
Swali lako Rashid kutoka Nzega.
Shehe, swali langu, kama mfano mwanamke amekaa eda ya kuachwa,
Ndio.
Alafu mume akafariki akiwa katika eda ya kuachwa, atakaa eda ipi?
Aha.
Ndio.
Nimekupata. Swali lako lingine?
Swali la pili,
Ndio.
kama labda sijafahamu, mimi ni maamuma, nimeingia msikitini
Naam.
na sali magharibi, kumbe wao wameshamaliza magharibi wanasali isha.
Naam.
Sasa mimi nimefikia rakaa ya tatu, sasa natakiwa nikae tahiyatu ya mwisho nitoe salamu,
Ndio.
lakini pia imamu sanabia akamilisha rakaa ya nne ile.
Ndio.
Sasa hapo inakuwaje? Nifanyeje sasa kati ya kumfuata imamu? Ni mhalifu au vipi?
Sawa, nimekupata swali lako.
Swali la mwisho shehe,
Ndio.
katika Uislamu majira, kupanga majira vipi, ni halali au vipi?
Kupanga?
Uzazi wa majira yani wa kwenda hospitali wanakuwekea vizuizi vya kuzuia kuendelea kuzaa kutokana na matatizo mbalimbali. Naam,
Haya, nimekupata.
shukrani sana.
Afwan. Naam, ndugu yetu huyo Rashidi kutoka Nzega. Tuna maswali matatu hivi ya mwisho kabisa inshallah kwa leo. Tutumie vizuri fursa hiyo. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Kasidi cha Mgunda kutoka Tanga Kilindi.
Rashid
Kasidi
kutoka Lindi, sio?
kutoka Tanga Kilindi.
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 Kilindi ya wapi hiyo?
Kilindi ya Tanga.
Ya Tanga. Aha. Naam, swali lako.
Swali langu naulizia hivi,
Ndio.
unapofanya tendo la ndoa na mke wako,
Naam.
je, unaruhusiwa kumchezea sehemu za siri?
Sehemu za siri. Haya. Mengine? Naam, huyo ni ndugu yetu. Ndugu yetu mwingine, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea, unazungumza na Habasi kutoka Mtwara.
Ahmad?
Basi.
Naam, Mtwara. Swali lako Ahmad.
Swali ni hivi
Ndio.
kwamba ukiwa umesafiri kwenye gari
Naam.
Mtwara.
Una?
Ukiwa umesafiri ukiwa kwenye gari
Ndio.
ukaonekana umekaa na mwenzako, kwa hiyo mwenzako akawa ameshuka kwenye gari pale kwenye siti, kaonekana ameacha hela.
Pamekaa?
Yaani ukiwa umekaa kwenye gari kwa kashuka mwenzako pale kwenye siti ulipokaa ikawa ameacha hela, na ikawa wewe umeenda ile hela ukaiona, inabidi ile uifanyeje?
Ndio. Mwenzako ameacha hela anashuka, si ndio? Aha.
Hela inabidi uifanyeje?
Hela ifanye nini, si ndio? Swali lingine?
Sina swali.
Shukrani. Naam, huyo ni Ahmad kutoka Mtwara. Swala moja la mwisho kabisa, au hili swala letu la mwisho kabisa kwa siku ya leo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Mimi natoka Dodoma, wilaya ya Kongwa, Kibaigwa.
Unatoka Kibaigwa. Jina?
Halima Hussein.
Na dada Amina kutoka Kibaigwa, swali lako.
Halima Hussein, Halima Hussein.
Naam, swali lako.
Langu dada moja anakaa Kibaigwa, anaishi na makalatia, anasali msikitini, anatoa sadaka, sadaka yake yanasihi.
Tusikilize kupitia simu, zima sauti ya TV ili tukusikie vizuri.
Haya.
Naam, Swali lako lirejee kidogo.
Haya haya. Nimesema
Ndio.
swala yangu,
Ndio.
dada anaswali msikitini,
Ndio.
anakaa na makalatia.
Anakana
Makalatia.
bado hukuzima sauti ya TV dada, utapata tabu na utatupa tabu. Tumesema sauti ya TV izime kabisa ili tukusikilize.
Ngoja nizime. Haya haya, nazima. Sasa
Ndio.
swala yangu,
Ndio.
mama mtu mzima, tunaishi pamoja,
Ndio.
anaswali msikitini, anaishi na makalatia.
Na makalatia.
Anaishi na Mkristo.
Anaishi Mgalatia, anaishi Mkristo.
Sasa anatoa Ijumaa sadaka na kibindi ambayo anajenga labda msikiti nini, anatoa simenti au bati, hiyo sadaka yake anasini.
Aha. Anatoa sadaka lakini anaishi na kimada, si ndio?
Anaishi na Mkristo.
Aha. Inshallah tumelipata swali lako.
Inshallah.
Naam, hilo ni swala letu la mwisho kwa siku ya leo inshallah. Wale ambao wanaendelea kupiga simu inshallah, tujitahidi inshallah siku ya kesho tutakuwa pia hewani inshallah subhanahu wa ta'ala katika kipindi cha Uliza Ujibiwe. Tunapata mapumziko mafupi na baadaye tutarudi kuyajibu maswala yenu.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 0031109456500001. Kwa akaunti ya Euro, account number 00311094565002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Naam, wapenzi watazamaji, baada ya mapumziko hayo mafupi ambayo yaliambatana na matangazo kama mlivyoona hapo, tangazo hili na mlivyolisikia tangazo letu la Africa TV linawataka wasikilizaji na watazamaji wetu wote kwa ujumla Nao waungane nasi katika kuhakikisha kwamba Africa TV inazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo mchango wako kupitia nambari hizo ambazo umezisikia ni muhimu katika kufanikisha yale ambayo tunayalenga kuyafikia. Kwa hiyo usiwache na wewe kile ambacho Allah amekuwezesha ukachangia. Unapochangia basi ni kuhakikisha kwamba nawe, ina maana kwamba nawe katika kila linalofanyika ndani ya Africa TV una mchango wako, na hayo ni malipo makubwa kabisa. Kuna maeneo mengi ambayo pengine usingeweza wewe kufikisha ujumbe wako, lakini kwa kuichangia Africa TV utakuwa na wewe kila inapofika Africa TV na wewe una mchango wako katika kufikisha yale mazuri yanayofikishwa na Africa TV. Tukianza kujibu maswali, tunaanza na swali la dada yetu Khadija kutoka Kondoa. Nasema kwamba yeye ni mfanya biashara na anajishughulisha na uandaaji wa vitu kama keki hivi, mapishi. Tunampongeza kwanza kwa hichi kitu chake cha kujishughulisha na mambo hayo, bila shaka naye kusaidia ndani ya familia yake. Unaitwa siku hizi unaitwa ujasiriamali. Kwa hiyo ni jambo la kupongezwa katika hali kama hiyo. Lakini anaulizia kwamba anatengeneza keki, wakati mwingine huwa anatengeneza keki, anatakiwa kutengeneza keki za birthday. Je, atengeneze keki hizo au aache kutengeneza keki za birthday? Tunasema insha Allah, Allahu alam, ni kwamba hakutokuwa na tatizo wewe, kwa sababu si kusudio lako wewe kusherehekea birthday, lakini kusudio lako ni kutengeneza keki. Kwa hiyo unamtengenezea keki, yeye ndiye ambaye atajua kwamba anakwenda kufanyia birthday au anakwenda kufanyia lipi, lakini mujaradi wa kutengeneza keki insha Allah hakutokuwa na tatizo kwa kufanya hivyo. Hili ndilo ambalo tunaloweza kumjibu dada yetu Khadija kutoka Kondoa. Ndugu yetu Hashim kutoka Kigamboni anaulizia kuhusiana kwamba yeye kama ameachiwa amana, lakini ile amana akaitumia kuifanyia biashara. Tunachomwelezea tu ndugu yetu Hashim ni kwamba amana hiyo kwanza kitu chiko sawa, inaitwa amana kwamba inatakikana vile ulivyokabidhiwa irudi katika hali hiyo hiyo. Sasa iwapo kwamba kutatokezea jambo ambalo unalotaka kulifanya, lazima uwasiliane na yule aliyekuwekea amana ili uweze kupata ridhaa yake. Iwapo kwamba umeamua kufanya tu kuifanyia biashara na hukupata ridhaa ya aliyekuwekea amana, uelewe kwamba iwapo katika biashara hiyo itapata hasara, basi hiyo hasara utawajibika kuilipa, kumrejeshea amana yake kama ilivyokamilika. Na vile vile iwapo kwamba kutapatikana faida, basi hiyo faida utawajibika kwamba kuieleza kwa kuifahamike kwamba ni ya yule aliyekuwekea amana. Kwa hiyo tunapopewa amana, hii ni amana, inatakiwa kwamba tuifikishe amana kama ilivyo tulivyopewa. Kwa hiyo tusiitumie katika njia ambazo hatujakubaliana na yule aliyetupa amana. Hili ndilo tunalomjibu ndugu yetu Hashim. Lakini vile vile anaulizia kuhusiana na hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutumia neno sisi, kutumia neno sisi. Lugha ya Kiarabu ni lugha yenye ufasaha wa hali ya juu kabisa. Kila neno linapotumika maana sehemu linakuwa na maana inayokusudiwa. Na katika maana za neno kuna kitu kunaitwa kwamba ni mimi au ana katika lugha ya Kiarabu, lakini kuna nahanu kwamba sisi. Haya maneno yanavyotumika yanatumika, ana linatumika kwa mtu mmoja, lakini hutumika nahanu kwa ajili watu wengi au mtu mmoja ambaye anajitukuza au mmoja ambaye anajitukuza. Na hivyo anapotumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuonesha utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala, na wala si kwamba ni wawili au zaidi ya hivyo, kama ambavyo wanaitakidi baadhi ya watu kwamba miungu yao ni miwili, mitatu, mitano, 7, 20 na kadhalika. La, Mungu ni mmoja tu. Haiwezekani ulimwengu ukawa na Mungu zaidi ya moja. Kukiwa na Mungu zaidi ya moja, waungu hawa kila mmoja atakuwa na matakwa yake na ulimwengu hautokuwa salama. Kwa hiyo Mungu ni mmoja tu, lakini hii ni katika hali ya kujiadhimisha mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala na utukufu wake. Na lugha ya Kiswahili bahati nzuri vile vile inawafikiana sana na lugha ya Kiarabu katika matumizi yake. Kwa hiyo unaweza ukamsikia mtu kama vile rais wa nchi, labda rais wa Tanzania au rais wa Kenya, akasema kwamba sisi yoyote yule atakayefanya jambo fulani tutaamrisha Kufanyike jambo fulani au tumeamrisha lifanyike jambo fulani, hali ya kuwa aliamrisha ni yeye peke yake na wala hakuna mtu mwingine aliyeshirikiana naye katika kuamrisha, lakini kuonesha tu nafasi yake na ule utukufu wake au nguvu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo inapotumika sisi katika lugha ya Kiarabu inakuwa miongoni mwa maana zake ni hizo, mtu ni mwenye kuzungumza, kujiadhimisha, na hiyo na ndio inayotokana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yetu Shabani, huyu Shabani yeye anaulizia kwamba kutoka Masasi huyu, iwapo kwamba ana wake wawili lakini akafikia mahala akatoa wakfu, lakini katika kutoa wakfu akawa hakuwaarifu wale wake zake, je, atakuwa amefanya makosa? Tunasema kwamba kuto kuwajulisha, hatusemi kwamba umefanya makosa, lakini ni jambo ambalo sio zuri, kwa sababu upo uwezekano kabisa kwamba hawa wakaja wakagundua kwamba hicho ulichokitoa wakfu wakakitaraji kwamba ni sehemu ya mali yao, iwapo kwamba utatokewa na umauti. Utatokewa na umauti. Sasa wao watachukulia kwamba ni mali yao, kumbe wewe ulishaitoa kwa wakfu, katika wakfu, na lakini kilichotokezea ni kwamba hukuwaelezea. Kwa hiyo inapaswa kwamba wale ndugu na watu wako wa karibu ambao unaoishi nao, unapotoa wakfu uwajulishe, ili wafahamu kwamba hicho ulichokitoa wakfu umekitoa wakfu, wafahamu hili, ili wapo kwamba kutatokea lolote lile, ima kufariki au vipi, basi waelewe kwamba hicho tayari kimeshakuwa ni wakfu, na wakfu huo ni kwa ajili ya swala gani au watu wa namna gani. Kwa hiyo hiyo ni utaratibu ambao unatakikana, na bila shaka sasa hivi nafikiri hata sheria za nchi mbalimbali zimeweka kwamba mtu anapotoa kitu wakfu, basi unaposajiliwa inatakikana baadhi ya watu au ndugu wa karibu wawe ni wenye kulithibitisha hilo na kulishuhudia. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinachotakikana. Lakini ameulizia vile vile kuhusiana kwamba iwapo kwamba atakuwa yupo safarini akasafiri umbali wa takriban kilo 150 au kilo 200, kwa maana ni masafa haya ambayo anaweza mtu akapunguza sala yake, lakini vile vile anaweza akakusanya sala. Sasa akawa amechelewesha sala ya magharibi kuiswali na isha. Je, unapofika wakati wa isha aanze kusali ipi? Tunasema kwamba aliyeakhirisha sala ya magharibi akaiswali wakati wa isha kwa sababu ya safari, basi anachotakikana kufanya ni vizuri kwenda katika utaratibu, akaanza kuswali magharibi na baadaye akaswali isha. Baadhi ya wanachuoni wanafiki wanaona kwamba jamu taakhir haina sharti ya utaratibu, anaweza akaswali isha na baadaye akasali magharibi, na hili naweza akalifanya pale ambapo kuwa atafika labda akawakuta watu wanasali sala ya isha akaungana nao, anaweza akaungana nao akisali sala ya magharibi na vile vile, au akaungana nao kwa kusali nao sala ya isha. Na tutaelezea huko mbeleni, kuna ndugu yetu ameulizia kuhusiana na mtu anapofika wakati ambapo yeye anasali magharibi na sala ya magharibi na yule aliyemfuata anasali sala ya isha. Kinachotakikana ni kwamba una khiari mbili. Khiari ya kwanza ni kukamilisha naye, na hii ndio bora, ukasubiri utakapomaliza rakaa tatu ukakaa tashahud au tahia, ukasubiri imamu atakapokuja kwa ajili ya kumalizia sala yake, akae amalize rakaa yake, halafu akae tashahudi muweze kutoa salamu kwa pamoja. Hii ndio njia iliyokuwa bora zaidi. Na njia nyingine unaweza ukamkhalifu, lakini unapomkhalifu wanatuambia wanachuoni kwamba unakosa fadhila za jamaa. Kwa hiyo ni vizuri kumsubiri hapo katika tashahud mpaka atakapomaliza rakaa yake, halafu naye ukaja ukaungana naye katika kutoa salamu. Hili ndilo ambalo tunamjibu ndugu yetu Shabani kuhusiana na swali lake la kuakhirisha magharibi hadi wakati wa isha. Ndugu yetu Ali Suleiman kutoka Kondoa, yeye anaulizia kwamba idadi ya watu ambao wanakamilisha idadi ya watu wanaohitajika katika swala ya Ijumaa. Wanawachuoni takriban wanakubaliana kwamba swala ya Ijumaa inatakikana isaliwe jamaa. Wanakubaliana kwamba swala ya Ijumaa inatakikana isaliwe jamaa. Lakini wanatofautiana kwamba je, jamaa hiyo ni sharti iwe na idadi gani ya watu? Wako ambao wanaona mpaka kwamba watu wawili mujaradi wa jamaa wanaweza wakasali swala ya Ijumaa.
Kwa hiyo wanaweza watu wawili wakasali Ijumaa, na wako ambao wanaona kwamba la, inaanzia watu watatu, na wako ambao waliweka sharti ya watu 12, na wako watu waliweka sharti zaidi ya hapo, kama Shafiia wao wameweka kwamba ni sharti wapatikane watu 40. Kwa hiyo akwali za wanachuoni kuhusiana na idadi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweka idadi maalum, hakuweka idadi maalum. Kwa hiyo wanachuoni wakajitahidi kulingana na namna ambavyo walivyoona masahaba ridwanullahi alaihim kwa idadi gani waliosali, na wengine wakaishia tu kutosheka na kwamba ni sala ya Ijumaa, ni sala ya jamaa. Kwa hiyo na hapa napendekeza kwamba kwa watu ambao katika ulimwengu huu ambao kumekuwa na masuala ya kitaaluma yamekuwa yameenea na nchi hazifunganyiki sana sana na madhahibu, basi ikishapatikana jamaa ambayo inaonekana kwamba ni jamaa ya kutosheleza labda watu 10 na zaidi na kuendelea, basi tutosheke na kuswali sala ya Ijumaa, na tusishartishe kwamba tufikie 40 kama ambavyo madhhabu ya Imamu Shafi'i inataka. Lakini iwapo kwamba tutakuwa tunaamua kuchukua masharti hayo ya Imamu Shafi'i ya kusema kwamba mpaka watu 40, baadhi ya maeneo pengine inaweza ikaleta uzito. Kwa hiyo ni vizuri katika hali kama hizi na mazingira tuliyokuwa nayo, basi tujaribu kuchukua makauli za madhehebu nyingine ili kuondoa uzito kwa watu, kuwapa majukumu mengine ya ziada. Lakini akaelezea akaulizia kwamba iwapo kwamba itafika mahala kwamba hayo masharti hayakukamilika na watu wakaamua kusali sala ya dhuhuri, je, sala ya dhuhuri inatakiwa isaliwe jahara au isaliwe kwa siri? Tunasema kwamba sala ya dhuhuri utaratibu wake ni kusaliwa siri wakati wowote ule na siku yoyote ile. Kwa hiyo sala ya dhuhuri inatakiwa isaliwe kwa siri. Lakini kama tulivyosema, maadamu ni siku ya Ijumaa, watu wazingatie, ni bora kwamba kuzingatia kwamba idadi yoyote ile ya jamaa itakayokuwa imepatikana katika eneo kadiri ambayo inapatikana, wasifikie tu watu wakawa kila nyumba wanatengeneza Ijumaa yao, la, waweke kwa kiwango ambacho wanapatikana katika kijiji, labda kama kijiji watu wake sio wengi sana, labda basi watosheke katika kijiji hicho na watu 15, 20, 30, watosheke na kusali Ijumaa, wakichukua miongoni mwa kauli za wanawachuoni ambao ni wanawachuoni wanaozingatiwa katika madhahibu zinazozingatiwa katika madhahabu za Ahlus Sunna wal Jamaa, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini iwapo kwamba watu watakuwa wamebaki katika kung'ang'ana kwenye madhhabu hayo ya Shafi'i, basi wakifanya hivyo, wakisali adhuhuri, waisali adhuhuri katika hali ya siri, ingawa hatupendekezi kama madamu idadi kubwa inapatikana watu wasali sala ya dhuhuri. Tunapendekeza kwamba idadi ikishapatikana idadi kubwa ya kutosha, ukiwa amefikia watu 15 na kuendelea, ni vyema wawe ni wenye kusali sala ya Ijumaa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yetu Mwitanga kutoka Bagamoyo anaulizia kuhusiana na taratibu za kukopa katika benki za Kiislamu. Ndugu yangu Mwitanga, hili swala zaidi utaweza kulipata katika benki hizo za Kiislamu. Pengine kila benki itakuwa na utaratibu wake. Labda vitu vya msingi ambavyo vya kuzingatia katika ukopaji ni kwamba ndani yake kusipatikane riba, ndani yake kusipatikane riba. Yaani asije kwa kukopesha shilingi milioni 1 halafu akakudai kwamba wewe uje ulipe milioni 1 na 200,000 kwa mfano huo. Hiyo itakuwa ni riba. Hiyo itakuwa ni riba. Kwa hiyo cha kuzingatia kikubwa ni kusipatikane hilo riba, na vile vile wa namna ya kukopesha, miongoni mwa mambo ambayo anazingatia sana ni kuhakikisha kwamba yule anayekopa, ikiwa anakopesha fedha taslimu au vifaa vya kibiashara, visitumike vifaa ambavyo katika biashara ambazo ni za haramu. Haya ni baadhi ya masharti, lakini masharti hasa ya kila benki utayapata kupitia benki yenyewe. Benki itakuelezea kwamba wao katika kukopesha wanahitaji kuwepo vigezo gani ambavyo wanaviweka. Kwa hiyo hili mlifuatilie katika benki, ndio ambayo itakuwezesha kujua ni masharti gani ambayo wanayaweka katika kukamilisha masuala ya mikopo. Hili ndio tunamjibu ndugu yetu Mwitanga kutoka Bagamoyo. Ameulizia kuhusiana na vile vile kwamba iwapo kwamba mtu atakuwa amemwacha mke wake kwa talaka tatu Kwa kauli moja. Je, itazingatiwa kwamba ni talaka tatu au itazingatiwa ni talaka moja? Kwanza tunasema kwamba utaratibu huu ni utaratibu ambao hautakikani katika sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo anayofanya hivyo anafanya makosa kumwacha mwanamke talaka zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, kwamba hilo ni utaratibu, huo ni utaratibu ambao haukubaliki katika sheria ya Kiislamu, na anayefanya hivyo anaingia katika makosa na atastahiki kupata madhambi kutokana na tendo lake hilo. Lakini kauli sahihi insha Allah subhanahu wa ta'ala, kauli sahihi zaidi ni kwamba iwapo kwamba atatoa talaka tatu na yeye mwenyewe akiwa amezikusudia talaka tatu, hizo zitazingatiwa ni talaka tatu. Iwapo kwamba atatoa talaka tatu kwa wakati mmoja na akiwa mwenyewe amekusudia talaka tatu wakati wa kuzitoa, basi hizo zitazingatiwa ni talaka tatu. Hii ndio kauli sahihi zaidi na ndio kauli ambayo wanayo maimamu wa madhhabu kuu za Ahli Sunna wal Jamaa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Swala lingine anaulizia kuhusiana na swala la bima ya afya. Je, inasihi au haisihi? Tunasema kwamba bima zote takriban zilizopo katika nchi zetu ambazo hazizingatii utaratibu wa Kiislamu, asili ya bima hizi ni bima ambazo hazikubaliki katika sheria za Kiislamu, hazikubaliki katika sheria za Kiislamu. Lakini Waislamu katika maeneo hayo wakati mwingine wanalazimika kuingia katika baadhi ya riba, katika baadhi ya bima, kwa sababu hakuna njia nyingine mbadala, na mambo ambayo yanahitajika katika maeneo hayo ni mambo ya kidharura kwa wakati. Kwa mfano nchi mbalimbali zinalazimisha kwamba mtu anaponunua gari ni lazima awe na bima. Bima hiyo atakayoweka kwa kweli zinakuwa ni kinyume na utaratibu wa sheria ya Kiislamu, lakini hakuna namna nyingine, huwezi kumiliki gari isipokuwa uwe katika utaratibu huo. Kwa hiyo tunapoingia katika bima za namna hii, tuelewe kwamba tunaingia kwa kulazimisha tu, na ni vyema kabisa watu wa nchi mbalimbali kuchukua hatua za kisheria na ushawishi wa kisiasa kuhakikisha kwamba katika nchi zao ambazo wanaishi, nchi zao ziwe zinazingatia matakwa ya wananchi wake ambao miongoni mwa wananchi wake ni Waislamu. Kwa hiyo wawape nafasi katika nchi hizo, serikali zitoe nafasi kwa Waislamu kuweza kutekeleza utaratibu wa kiibada zao. Kwa hiyo wasiwalazimishe utaratibu ambao unakuwa unakinzana moja kwa moja na itikadi za dini zao, kwa sababu kuwalazimisha huko ni aina ya kuwanyima uhuru wa kuabudu ambao nchi nyingi zimeahidi kuulinda uhuru huo. Kwa hili ni la kwanza ambalo tunalijibu. Lakini kuna hizi bima vile vile za afya ambazo katika nchi kama Tanzania nimekaa na wanawachuoni wakijadili masuala haya ya bima, na wakawa wamezungumzia maeneo ambayo katika hali hiyo ya kidharura basi ambayo wanaweza wakayafanya. Miongoni mwa maeneo hayo ni eneo la wale watu ambao unapoajiriwa moja kwa moja taasisi, shirika au kitengo kinachokuajiri kinakuingiza moja kwa moja miongoni mwa stahiki zako ni bima ya afya. Kwa hiyo hivyo utastahiki kutumia bima hiyo kwa mlango kwa njia hiyo. Lakini vile vile kuna baadhi ya watu ambao uwezo wao wa kujihudumia kwenye matibabu ni mdogo, hawezi kujihudumia, na kuna bima ambazo zinasimamiwa moja kwa moja na serikali. Kwa hiyo serikali inakuwa inatoa mchango wake, basi anaweza mtu kidharura akajiunga na maeneo ya hayo ya bima ambayo yanasimamiwa na vyombo vya kiserikali moja kwa moja, ambazo kikawaida huwa zinaundwa kutokana na kodi ambazo kodi hizo zinatolewa na wananchi wote bila kujali dini zao. Katika maeneo hayo mtu anaweza kidharura katika utaratibu kama tulioelezea, anaweza akashiriki katika hali za namna hiyo. Lakini kiasili yake bima zilizopo zote ambazo ukiacha zile bima za Kiislamu kama takaful, zilizobakia zote ni bima ambazo utaratibu wake unakwenda kinyume na utaratibu wa sheria ya Kiislamu. Ndugu yetu Feruzi kutoka Mwanza Anaulizia kuhusiana kwamba mwanamke ameolewa lakini akiwa anaishi na mume wake, makaka wakampangia chumba sehemu ya mbali na mume wake, kinyume na mume wake kuelewa. Huku kwa kweli ni kuingilia mamlaka ambazo si stahiki zao hawa makaka, na ikiwa wamefanya hivyo ni kufanya makosa, na wanapaswa kushirikiana na mume wake ili kuilinda ndoa. Ndoa, ndugu zangu, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Makaka na wasifikirie tu suala la kuvunja ndoa, lakini waangalie madhara ya kuvunja ndoa kwa watu waliokuwa wameshaoana. Kwa hiyo tunasema kwamba ni jambo ambalo halifai. Ikiwa kama kuna matatizo, basi matatizo hayo yanapaswa kwamba yakaaliwe na kusuluhishwa. Na iwapo kwamba kifamilia atashindikana kuyasuluhisha, basi wapeleke katika taasisi za Kiislamu. Taasisi nyingi za Kiislamu zina maeneo au vitengo vya usuluhishi, hivyo vitaweza kusimamia insha Allah subhanahu wa ta'ala kusuluhisha matatizo ambayo yaliyojitokeza. Lakini wasithubutu makaka bila kuchukua hatua hizo wakamtenganisha mke na mume wake, kwa kweli ni jambo baya ambalo halikubaliki kisheria. Ndugu yetu Ali Sinima kutoka Dar es Salaam anasema kwamba kuna maneno ambayo anasema kwamba kuna siku itakuwa siku kama mwaka na siku kama mwezi na siku kama wiki na siku nyingine kama siku nyingine. Hizi ni kipindi ambacho kitakachokuja, hicho kipindi kitakachotokea katika mwisho mwisho wa ulimwengu, ambapo atatokea huyu anaitwa Masihi Dajjal. Atakapotokea Masihi Dajjal, kutatokea siku ya kwanza yake itakuwa ni siku ndefu sana, itachukua kiwango cha mwaka mzima, na siku yake ya pili, siku ya pili yake itakuwa una urefu wa mwezi mzima, na siku ya tatu yake itakuwa ni wiki nzima, na baada ya hapo siku zitakuwa katika siku kama za kawaida. Sasa ameulizia kuhusiana maana yake. Maana yake kwamba hiyo ni hali ambayo itajitokeza, hiyo ni hali itatokeza hivyo hivyo kwamba siku moja itakuwa inakwenda kwa kipindi ambacho ni cha masiku 300 takriban na 60. Siku hiyo moja itakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo jua litakuwa halitui kwa urefu huo, na baadaye itakuwa kama mwezi, na baadaye itakuwa kama wiki, na baadaye kuwa katika siku za kawaida. Kwa hiyo ndio maana yake, na hilo tuwe tukielewa kwamba litakuja kutokea katika kipindi hicho ambacho atatokezea Masihi Dajjali, Masihi muongo ambaye atatokezea katika mwisho mwisho wa ulimwengu. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana yake. Na vile vile ameulizia kuhusiana na faida ya kusoma Suratul Kahfi. Kusoma Suratul Kahfi kuna faida nyingi. Miongoni mwa faida hizo, kwanza ni kutekeleza agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho yake. Kwa hiyo ni sunna kuisoma Suratul Kahfi, na hii ni moja ya faida. Lakini faida nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba mtu ambaye atahifadhi aya 10 za mwanzo za Suratu Al-Kahfi, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia kwamba iwe ni sababu hiyo ya kukingwa na fitna za Masihi Dajjal. Kwa hiyo atakapokuwa mtu anaisoma kila Ijumaa anaisoma Suratul Kahfi, basi itafika mahala aya hizi atakuwa ni mwenye kuzihifadhi, na hiyo inaweza ikawa ni miongoni mwa sababu za kumfanya kwamba asifitinishwe na Masihi Dajjal iwapo kwamba atakutana na Masihi Dajjal. Hiyo ni faida nyingine. Faida nyingine vile vile inayopatikana katika kusoma Suratul Kahfi ni kwamba anayesoma Suratul Kahfi Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa nuru. Nuru hiyo anakuwa nayo kwa kipindi cha siku 10 tokea Ijumaa mpaka Ijumaa na siku 3 za ziada. Kwa hiyo hii miongoni mwa faida za kusoma Suratul Kahfi. Tujitahidi sana tuwe tukisoma Suratul Kahfi katika usiku wa Ijumaa na mchana wake. Hizo ndiyo ambayo tumeweza kumjibu ndugu yetu huyu Ali Silima kuhusiana na masuala yake. Ndugu yetu Rashid kutoka Mzega anaulizia kuhusiana kwamba iwapo kwa mwanamke ameachwa na baada ya kuacha akakutana na kifo cha mume wake, je, ni eda ipi ambayo atakaokaa huyu mwanamke? Tunasema kwamba mwanamke huyo atakaa eda ya kufiwa baada ya kuwa amefikia hatua ya kwamba Akiwa katika eda anasubiri kurejewa au kuachwa moja kwa moja, akapatwa na msiba wa kufiwa na mume wake, eda aliyokuwa nayo itakatika na badala yake ataingia katika eda ya kufiwa, na itaanzia kipindi hichi, siku hiyo ambayo amekufa mume wake aliyekuwa amempa talaka. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo eda itaanza. Ameulizia vile vile kuhusiana kwamba na maamuma ambaye atakwenda kuswali lakini hawakute watu wakiswali swala ya Isha. Tumeelezea kwamba ima anaweza akaswali nao swala ya Isha au akaanza kuswali swala ya magharibi, lakini imamu atakapokuwa ananyanyuka kwa ajili ya rakaa ya nne, basi anachotakiwa kufanya yeye ni kwamba ansubiri akiwa katika tahia, akiwa katika tashahud, na mpaka amalize rakaa ya nne. Akimaliza atakuja naye akae katika tashahud, alafu atoe salamu, ndiyo na yeye atoe salamu. Hii ndiyo njia iliyokuwa bora zaidi kwa mtu ambaye alisali sala ya magharibi nyuma ya mtu ambaye anasali sala ya Isha. Lakini ameulizia vile vile kwamba je, hizi taratibu za uzazi wa mpango zinazoendelea, je, zinafaa kutumika? Zinafaa kutumika? Tunasema kuhusiana na uzazi wa mpango kuna mambo hapa ya kuzingatia. Jambo la kwanza, katika sheria ya Kiislamu na swala la kuzaa mtu kwa mpangilio ni swala ambalo linakubalika kisheria, na mpangilio unaokusudiwa kwamba ni ule kwamba mama aweze kupata fursa ya kumnyonyesha mtoto wake kikamilifu, yani miaka miwili kamili. Huu utaratibu huu unakubalika katika sheria ya Kiislamu, iwapo kwamba atakubaliana mke na mume kwamba wanaonelea kwamba mwanamke asipate ujauzito isipokuwa baada ya kuwa mtoto huyu ananyonyesha ameshakamilisha siku zake za kunyonya, yani miaka miwili, basi hilo linakubalika kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Lakini si utaratibu ambao unafanywa na baadhi ya watu kwamba yeye hataki kuzaa, anataka tu azae watoto wawili. Huu utaratibu huu haukubaliki katika sheria ya Kiislamu. Utaratibu wa kwamba yeye hataki kuzaa isipokuwa anataka kuzaa mtoto mmoja tu, anataka kuzaa watoto wawili tu, utaratibu huu ni utaratibu ambao haukubaliki katika sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo hapasi mwanamke kujizuia kufunga uzazi moja kwa moja ikiwa hakuna madhara makubwa ambayo anatarajiwa kumpata huyo mwanamke iwapo ataendelea kuzaa. Ama iwapo kwamba ataona madaktari kwamba kuendelea kuzaa kutamsababishia madhara ambayo yanaonekana dhahiri, si madhara ambayo ya kukisia kwamba mwanamke sijui akizaa watoto wangapi ndio basi. Hapana, kuna wazazi wetu wamezaa watoto 11, wengine 15, wengine mpaka 20, na wako katika wameishi maisha mazuri tu na afya zao ni nzuri bila kukutana na matatizo yote, na wako ambao hawakuzaa kabisa na wamekutana na matatizo yaliyokuwa mengi. Kwa hiyo ikiwa kwamba ni kupanga uzazi ili mtoto apate kipindi cha kunyonya kizuri, hili sheria ya Kiislamu inalikubali. Itabakia sasa matumizi ya njia gani? Njia zitakazotumika inashartishwa kwamba zisiwe ni njia ambazo zinamletea madhara huyu mwanamke au kumletea madhara huyo mtoto atakayekuja kuzaliwa baada ya huyu mwanamke kutumia hizo nyenzo atakazozitumia. Kwa hiyo kukubalika kutumia njia za kupangia uzazi ni kulingana, je, hazina madhara njia hizo? Ikigundulika kwamba hazina madhara, basi hakuna tatizo kutumia njia hizo kwa kipindi kama tulichokielezea. Lakini ikigundulika kwamba kina madhara, kwa sababu ya madhara yake, ikiwa bado anataka kupangilia uzazi, basi ni kutafuta njia nyingine ambazo zinazingatiwa ni njia ambazo hazina madhara. Hilo ndilo ambalo tunalomjibu ndugu yetu. Ndugu yetu huyu Rashid vile kutoka Kilindi, Tanga, anaulizia kwamba iwapo kwamba wako katika faragha yeye na mke wake kwa ajili ya malazi ya kiutu uzima, je, anaweza kuchezea maeneo hayo ya ndani kabisa, ya siri kabisa? Nasema kwamba sheria inakuruhusu kufanya hayo katika ule utaratibu ambao haukiuki utaratibu wa kisheria. Ndugu yetu Amadi kutoka Mtwara anaulizia kwamba Alikuwa katika mtu iwapo kwamba alikuwa katika gari alafu akamwona mwenzake ameteremka, lakini akakuta kuna fedha. Je, hii fedha ifanye nini? Kitu anachotakikana kukifanya kwanza ni kumwahi huyo aliyeteremka ili amkabidhi fedha yake. Fedha hii yaelewe kwamba ni fedha ya huyo aliyeondoka, maadamu imefahamika kwamba ni ya kwake. Kwa hiyo katika sheria ya Kiislamu kuokota fedha kuna utaratibu wake, au kuokota mali ni lazima mali hiyo ihakikishe kwamba inatangazwa, mali hiyo anarejeshewa mwenyewe, na mtu anaweza akaokota akaitumia pale atakapokuwa ameona kwamba mwenyewe hakupatikana, lakini hata anapoitumia bado anabaki kwamba siku yoyote iwapo mwenyewe atatokezea, basi atawajibika kumlipa hata kama ni baada ya miaka 90 au miaka 100. Kwa hiyo tuelewe kuna tofauti kubwa kabisa kati ya dini ya Uislamu ambayo inachunga maadili na kuheshimu mali ya kila mtu na taratibu na nyendo nyingine zilizopo ambazo inafikia hatua kwamba mtu akishaona tu mali ya mtu basi anaweza akaichukua madamu huyo mwenye mali yenyewe hakutanabahi. Kwa hiyo hilo ndilo jambo ambalo unatakiwa kulifanya. Hakikisha kwamba unamtafuta au unamuita huyo aliyeteremka ili umkabidhi fedha yake, kwa sababu hiyo ni fedha yake yeye mwenyewe. Dada yetu Amina Hassan kutoka Kibaigwa anaulizia kuhusiana na mwanamume ambaye anasali, anatoa sadaka, lakini anasema kwamba anaishi na mwanamke wa Kigalatia, yani ambaye ni si Muislamu. Je, hizi ibada zake nyingine zinakubalika? Tunasema kwamba suala la kuishi kwa kwamba ni kuishi tu bila ndoa, aelewe kwamba anachokifanya ni kosa kubwa sana. Miongoni mwa madhambi makubwa kabisa ni uzinifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka adhabu kali mno kwa mzinifu. Miongoni mwa adhabu hizo ni kwamba iwapo kwamba alishawahi kuoa au kuolewa mtu anayefanya uzinifu, basi mtu huyo anastahiki kupigwa mawe hadi kufa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Na ikiwa kwamba atafanya hivyo hali ya kuwa bado hajawahi kuoa au kuolewa, basi huyu anastahiki kupigwa bakora 100 na kuhamishwa katika mji wake kwa kipindi cha mwaka mzima. Angalia adhabu hii kuonesha uzito wa uzinifu. Kwa hiyo hapasi mtu ambaye ametamka shahada ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, halafu aliendee swala aliendee swala la uzinifu. Uzinifu ni jambo ambalo sheria ya Kiislamu umeliita kwamba ni uchafu. Ni uchafu ambao tunapaswa si tu kutokuufanya, lakini hata kuukaribia. Sasa ikifikia kwamba mtu anafanya hivi, inaonyesha gani, kwa kiwango gani imani yake ilivyokuwa dhaifu. Lakini pamoja na hayo, hatusemi kwamba ibada zake nyingine zote zitakuwa hazikubaliki, lakini inaonyesha kwamba ibada hizo hazina athari kwake huyu mtu ambaye anafanya uzinifu au anaishi na mwanamke pasi na ndoa. Kwa hiyo anatakikana kwamba wapatikane watu ambao watamtanabahisha na kumhadharisha kwamba hilo analolifanya linaweza likawa ni sababu ya kumharibia matendo yake mengi mazuri hayo anayofanya, ambayo pengine alikuwa matendo yake mazuri hayo yamuingize katika pepo, au matendo yake hayo mazuri yamnyanyue daraja katika pepo, lakini kwa sababu ya kuto kudhibiti matamanio yake akaamua kuyapeleka katika maeneo ambayo ni maeneo ya haramu, maeneo ya uzinifu, maeneo yasiyokubalika kabisa katika sheria ya Kiislamu, maeneo yasiyokubalika kabisa katika maadili ya Kiislamu, akaamua kuyafanya haya. Inaonyesha kwamba ni hatari kwamba mtu huyu inawezekana kabisa kwamba hayo matendo yake anayoyafanya mazuri yakawa yote yanaweza yakawa yanaharibika kutokana na hili analolifanya. Kwa hiyo anasihiwe na kuelekeza kuachana na hilo na afunge ndoa kwa mujibu wa utaratibu wa sheria ya Kiislamu ili aweze kujihifadhi na ghadhabu na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo masuala yetu ya leo insha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo tumeyajibu. Tunasisitiza tu kwamba kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe kinapatikana kupitia mitandao ya kijamii. Kuna Instagram inapatikana Africa TV, lakini YouTube na kikawaida huwa tayari kinarusha hewani moja kwa moja kupitia akaunti yetu ya Facebook ya Africa TV2. Africa TV2 yanarusha matangazo haya moja kwa moja. Kwa hiyo tutumie maeneo hayo vile vile Kuweza kujipatia faida ya yale mengi ambayo yanapatikana katika kipindi chetu. Leo vile vile tulikuwa tunatumia kidharura nambari ya simu ya kupiga, na pengine hili limekuwa uzito hasa kwa ndugu zetu ambao wako nje ya Tanzania, kwa sababu alishazoea kutumia namba ile ambayo tunaitumia siku zote. Insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakapokuwa tayari matatizo yameondoka, basi namba tutarudi kwenye namba yetu ile ya kawaida ambayo tunaitumia siku zote. Haya ndio ambayo tunaweza kuyasema kwa siku hii ya leo ya Jumamosi. Kipindi hichi kitakuwapo tena kesho siku ya Jumapili kuanzia saa 3 usiku, lakini vile vile siku nyingine ni siku ya Jumatano, nayo vile vile ni kuanzia saa 3 usiku na kuendelea hadi wakati wa saa 4 kamili za usiku. Hicho ndicho kipindi cha Uliza Ujibiwe kupitia Africa TV. Lakini pamoja na Uliza Ujibiwe, Africa TV ina vipindi vingi sana vizuri. Tokea asubuhi hadi jioni ya Africa TV inarusha vipindi mbalimbali vilivyokuwa vizuri. Kwa hiyo usiishie tu kutusikiliza kupitia Uliza Ujibiwe, lakini tufuatilie vile vile kupitia vipindi vyetu vizuri mbalimbali. Inakupa kila aina ya vipindi ambavyo iwapo kwamba utafuatilia Africa TV utajikuta kwamba umechukua sehemu kubwa sana ya maisha yako yakiwa katika kujifunza asubuhi hadi jioni na hadi usiku. Ni kipindi, ni TV ambayo inalenga kukupa mwanga wewe, kuhakikisha kwamba inakupa mwanga wa kuishi hapa katika dunia yako, lakini vile vile inakupa mwanga kwa ajili ya maisha yako ya akhera. Kwa hiyo tuwe na Africa TV katika kuifuatilia na kufaidika nayo. Na hivyo hivyo pamoja na kufaidika nayo, basi vile vile tusiwache na sisi kuwa na mchango wetu katika kuhakikisha kwamba Africa TV inaendelea kututengenezea na kutuboreshea vipindi vyetu. Kwa hiyo michango yetu kupitia namba ambazo mara kwa mara huwa zinajirudia, basi na sisi tujitolee kwa kila mmoja kwa kadiri ambavyo alivyowezesha. Usije ukafikiria kwamba ni lazima kila mtu ili kuweza kutoa mchango wake Africa TV basi amiliki mamilioni. Hapana, inawezekana kabisa kwamba shilingi yako 2000 unayotoa hii ikawa ni sehemu kubwa kabisa ya kuichangia Africa TV. Na yule mwenye uwezo wa kutoa 5,000, mwenye uwezo wa kutoa 10,000, mwenye uwezo wa kutoa laki, mwenye uwezo wa kutoa zaidi ya hapo, kila mmoja kwa kadiri ya uwezo ambao aliwezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatakikana kuwa ni mwenye kutoa, anaombwa kutoa mchango wake ili kufanikisha kuendelea Africa TV kuwa hewani na hivyo hivyo kuboresha matangazo na vipindi vyake. Insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka wakati mwingine, ni wageni ndugu yenu Ibrahim Ghulam kwa kuambia wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako